Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Hujambo, ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuutenga, Jumanne nyingine ya baraka. Nikitumai siku yako imekuwa njema majira haya ya jioni. Kipindi ni Changamoto za Kiroho, mahala na ambapo tunajumuika kwa pamoja kuangazia masaibu pamoja na changamoto ambazo watumishi wake Mwenyezi Mungu wamepitia, yale yote ambayo wamepitia ili kufanyika neema na baraka maishani mwa Wakenya wote, na sote kwa pamoja tunaangazia shimo walizoingia, mambo ambayo walikumbana nayo, changamoto za kimaisha, yote kwa pamoja tunasonga kwa pamoja ndani ya kipindi chetu cha Changamoto za Kiroho. Jina langu ni Kelvin Kariba, na siku ya leo kama ilivyo ada tupo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu kutoka kaunti ya Laikipia, mji wa Nanyuki. Karibu sana mtumishi.
Asante sana Kevin, tunamshukuru Mungu sana kwa mwaliko wako na kujipata hapa kwa studio zenyu. Bishop Joel Waiguru is my name. Natoka kule Laikipia Nanyuki, kanisa linaitwa Pefa Nanyuki Shekinah Cathedral. Asante.
Naam, asante sana. Tumefurahi sana kutenga muda wako kuzungumza pamoja nasi. Tunajua sio jambo la kawaida, kwa hivyo tunasema asante na tunashukuru sana. Naam, jambo la kwanza pengine ukituarifu tunapokuuliza Askofu Waiguru ni nani?
Asante. So Askofu Waiguru ni mchungaji, the senior pastor wa Pefa Nanyuki Shekinah Cathedral, kanisani la Pefa, na pia mwangalizi wa makanisa ya Pefa ya Laikipia, na pia mimi ni naibu wa askofu katika mkoa wa Mount Kenya Region Pefa, mahala ambapo tuna makanisa kama 150 ambao tunachunga kule Mount Kenya Region. So Bishop Waiguru tuseme ni mchungaji wa kanisa la Pefa na askofu wa Pefa. Asante.
Mchungaji Waiguru alizaliwa wapi? Mzaliwa wapi?
Asante. Mchungaji Waiguru amesaliwa kule Laikipia ya Magharibi. Kule ni Laikipia West au pahali kunaitwa Ng'arua.
Ng'arua.
Pengine umewahi kusikia Ng'arua, mahala kunaitwa Karandi. Mimi ni msaliwa, wale Waingereza wanasema born and blended in Laikipia. Nilisaliwa pale kunaitwa Karandi Dispensary. Alafu nikakulia kule Laikipia, nikasomea mahali kunaitwa primary, inaitwa Gatirima Primary School. Nafikiri Kevin, kuna wakati kulikuwa na mvua sana Laikipia, si kama ulisikia shule ambayo ilikuwa inabebwa na maji. Sasa hiyo ndio ilikuwa shule yangu, inaitwa Gatirima Primary School. Nikatoka hapo nikasoma shule ya upili ya Laikipia High kule Nyahururu mjini, kidato cha kwanza na cha pili. Tena nikaenda kidato cha tatu na cha nne nikaenda kule kunaitwa Jorwa High School.
Sikia vile ambavyo umetaja safari yako kutoka hapa, isipokuwa changamoto ya mvua peke yake, kulikuwa na changamoto nyingine?
Sasa mimi nilizaliwa katika jamii, mimi ni mzaliwa wa pili katika jamii ya watoto sita, na mimi nimezaliwa na wazazi ambao wanafanya vibarua. Mimi nimezaliwa ni kule Laikipia magharibi kule Ng'arua. Watu wengi wanajua ya kwamba ni mahali kuna ukulima mkubwa, lakini sisi tulienda kule tukiwa tumetoka Madhera, kwa hivyo hatukuwa na shamba kule, tulikuwa tumeenda tu kutafuta. Kwa mimi nimelelewa kulima mashamba ya watu. Mambo ya kusoma shule, kupata karo, sisi tulikuwa tunaingia mashamba ya watu, tunalima, tunapata kitu. Mimi nakumbuka kwamba kusoma kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa. Isipokuwa primary ambao tulisoma soma, maana haikuwa na malipo mengi, lakini tulisoma na shida. Lakini shule ya upili ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu, maana wazazi wetu walikuwa ni watu wa kulima kwa mashamba ya watu, hawana shamba lao la kulima. Nakumbuka mimi nilikuwa nafukuzwa shule wakati ambapo wanafunzi wanafukuzwa shule, si kugoja kuitwa. Nilijua kwamba watu wanaenda nyumbani leo, nilijua mimi ni mmoja, pengine nipitie kwa basa nikijua zimefika ngapi, ninaenda nyumbani. Nakumbuka siku moja Kevin, nilifukuzwa nikiwa mimi form 1 third term, mimi sikusoma. Form 2 second term mimi sikusoma. Nafikiri second term and third term. Na ndio maana nilitoka Laikipia High. Nilitoka Laikipia High maana sikuwa na uwezo wa kulipa karo. Wazazi hawakuwa na uwezo wa kulipa karo. Kwa hivyo mimi sikurudi huko form 3, nilitafuta shule ingine nikatoroka na pesa za shule ya Laikipia maana sikuwa na pesa. So nakumbuka nikiwa form 3 nilifukuzwa shuleni kwa sababu ya karo, nikaenda nyumbani na sikukaa nyumbani, nilienda tu nimetoa uniform nikaingia kwa shamba ya mama mwingine hapo mahali tulikuwa tumebakisha kibarua. Tulikuwa tunachukua eka kama tatu, tunaanza kulima mashamba ya watu.
Nikiwa tunalima, nilipofika tu yule mama mwenye hiyo shamba akaniuliza, "Waiguru, kunaenda aje haujaenda shule, hauko shule?" Nikamwambia ni kufukuzwa. Alisema kwa maneno ya Kikuyu akasema, ni mukirimangia mugikona cia kuthoma, yani mtalima sana kabla mpate za kusoma. Hivyo ndivyo mimi nilisoma. Form 4 mimi nilisoma kwa miujiza, nikamaliza, nikapita vizuri. Sikupewa mitihani yangu, sikupewa matokeo yangu, maana nilikuwa na karo nyingi sana, singekubaliwa kupewa masomo yangu na matokeo. Lakini sijui kama unakumbuka wakati Rais Kibaki alikuja, kuna wakati alikuja akasema watoto walio na balance za shule hawakupewa matokeo yao wapewe. Niliokolewa hapo, nikaponea hapo. Hivyo ndivyo ni mimi nilisoma katika masomo yangu kwa changamoto kubwa sana. Asante.
Naam. Katika hali yako yote, hali ya changamoto, hali ya kulimalima shamba za watu ndio uweze kupata karo, ulitaka kuwa nani maishani?
Mimi nilitaka kuwa wakili. Mimi napenda sana utetezi wa kutetea watu na wanyonge. So career yangu, hata watu wetu wanajua, marafiki zangu wanajua, jamii yetu ilijua, my uncles, familia kina mama yangu walijua kwa mama ya Mama Kenywa, my mama anaitwa Mama Kenywa wa Full Gospel kule kunaitwa Ngarua. Walikuwa wanasema kwa Mama Kenywa kunaonekana kuna mtoto, maana nilikuwa napita vizuri shuleni, nilikuwa naonekana mtoto ambaye anasoma, nilitamani kuwa wakili. Lakini yakawa mengine, mwito ukakujia.
Bado wewe bado ni wakili kwa sababu unatetea injili yake Yesu Kristo. Naam, pengine sasa baada yako kumaliza shule, baada ya changamoto hizo zako zote, masaibu hayo yote, baada yako ya kumaliza shule ya upili, ulienda wapi sasa?
Maybe nikurudisha nikiwa shuleni, mimi nimelelewa na mama mcha Mungu. My mama alikuwa mpenda Mungu, mpenda neno. Na ningeambia wazazi ambao wanatufuata vile Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs, mlee mtoto, muonyeshe mtoto njia atakayoifuata akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa hatapotea. Mimi nililelewa na mama ambaye hatukwenda kanisani maana tunataka, tulienda kanisani kwa lazima. Mama yangu alitulea kwa njia hii. Kanisa lao lilikuwa lile la kutoa ushuhuda. Mkikutana na watu mnatoa ushuhuda. Hata tukiwa watoto wadogo, kama kuna mshirika wa kanisa lao angekuja kwetu nyumbani, ilikuwa lazima utoe ushuhuda. Hata kama umechapwa, hata kama unalia, unalia ukisema naitwa Waiguru nimeokoka, lazima ungetoa ushuhuda. So nililelewa nikiwa nina passion ya Mungu. So nilipoenda shule ya upili, kando na kwamba nilikuwa natamani kusomea uwakili, nilijikuta nikiwa na passion ya ministry. Nilianza kufanya huduma nikiwa mtoto mdogo kule Full Gospel. Najua unakumbuka zile drums zilikuwa zinachezwa kanisani. Kanisa kwetu kiti changu kilikuwa kinawekwa wazi mbele, maana kanisa letu la Full Gospel hakuna mtu angecheza drama. Because I was raised in Full Gospel. Drama lazima ningewekewa kiti changu, kuondolewe kiti, maana nilikuwa mtoto singeweza kubeba drama na mkono. Kwa hivyo lazima wangeweka mbele wazi kiti niwekelee drama hapo nimchezee Bwana as we were praising the Lord. So nilikuwa nikiwa na passion ya ministry. So when I went to high school, Kevin, wewe najua unajua watu huwa chairpersons wa Christian Union form 3 that term wakati wanaingia form 4. Mimi form 1 nilikuwa na passion na grace ya ministry. Mimi nilichaguliwa Christian Union chairman nikiwa form 1. Mimi all my years ya high school, I was the Christian Union chair. Even when nikiwa Laikipia, I was Christian Union chair. Nilipoenda Njorua, nilipofika tu hivi the first time nikachaguliwa chairman. So nilikuwa na passion ya huduma. So nikiwa high school nilitamani kufanya huduma. So nilipotoka high school immediately, ni kujibu swali lako, niliajiriwa kazi ya kuuza viatu na ndugu ambaye tulipenda kuhubiri na yeye sana, anaitwa Bonke. Tulikuwa tunamuita Bonke, Josephat Karanja. So akaniajiri viatu, kuuza viatu, nguo. Tulikuwa tunazungusha zile wanaita auctions, kunaenda kwa centers tunauza hizo nguo. So tulikuwa tunafanya namna hii. Sasa vile alinifuta ni kupenda injili. Nilikuwa nafunga duka, ninaenda anasikia niko crusade, niko conference, niko mikutano. Sasa mimi hivyo ndivyo mimi niliingia huduma. Finally akaniambia, wewe umeitwa huduma, enda ufanye.
Naam. Naam. Na baada ya hayo yote sasa ukaingia huduma.
Kwa hivyo tunaweza kusema uliokoka bado ungali mdogo, ukiwa kijana mdogo.
Naam.
Ukajiunga na huduma pengine wakati ambapo ulikuwa umeajiriwa kazi ya viatu. Ulikuwa na kazi nyingine wakati huo? Baada ya hapo ulipata kazi nyingine isipokuwa huduma?
Kutoka hapo ni kuna rafiki yangu ambao walikuwa wanafanya na kampuni inaitwa Sky, ilikuwa inaitwa Kingsway, kule Nyahururu. So yule ndugu akasema wacha toke huku Ng'arua, wacha tumpeleke Nyahururu aajiriwe, ile management of properties. So nilipofika kule walinikuta nikiwa na passion ya huduma. So mimi hata niliingia ofisi siku kadhaa nikaanza injili. Mostly ile kazi ambayo nilifanya ni hiyo kuuza viatu, nikaajiriwa kwa kampuni hiyo ya Kingsway. Lakini kabla tunapogoja tu result za exams zitoke niende campus, mimi nikajikuta nimeingia huduma.
Na kwa sababu ulikuwa mzaliwa wa pili ama second born katika familia, na mara nyingi first born, second born ni tegemeo. Pengine ulikuwa umetuarifu kuwa wazazi wako walikuwa wakiishi kwa vibarua. Kulingana nawe, kwa sababu najua kulikuwa na mzigo fulani katika familia yako, isipokuwa wewe kulikuwa na wadogo wako pengine.
Kweli.
Kwako haukuhisi kuwa ulifaa pengine kutoa zaidi kimfuko pengine ili kuweza kuwasaidia wadogo wako, ama wazazi walichukulia vipi swala lako la kupata kazi, unawachana na kazi unaingia katika huduma?
Haikuwa rahisi kwao Kevin, kwa sababu vile umesema nilikuwa na dada wawili nyuma yangu. Nina ndugu mzaliwa wa kwanza wangu ambaye ako mbele yangu, so we were two gentlemen and two ladies. Hao wengine vijana wawili wamezaliwa baadaye tukiwa sisi tumeendelea. So nilihitaji kusimama na hawa wawili ambao niliacha wakiwa shuleni. Lakini mwito ni kitu kinabeba mtu, unajikuta. So my parent na wazazi wangu walijua nimejoin Bible school because mimi nilipoingia nikakuta kanisa la Pefa Nyahururu. Tulikuwa na timu ya kuhubiri kwa mashule, tulikuwa tunaita Great Ministry. So tulikuwa tunaenda mashule, colleges like Laikipia campus, wakati huo ilikuwa branch ya Egerton. So tukihubiri kule ndio Pefa waliniona na wakanipeleka Bible school. So kwa hivyo nilijikuta nimejoin huduma tu hivyo, na wazazi ikawa changamoto kwao, hawakuona kama ninafanya wazo la busara. Nakumbuka walinitumia mpaka wazee. Nakumbuka wazee walitumwa wanizungumzie, wakaniambia habari ya Injili ina mahubiri inataka mtu amelea, mtu ambaye ana retire. Maana siku zile Kevin, wahubiri wengi walikuwa wale ambao ulikuwa unaona nguo huwezi jua rangi yake. Ilikuwa ni kama nguo ambayo ilikuwa ya black inakuwa ya grey na inamalizia ikiwa ya brown. Kwa sababu ya umaskini hawakuwa na nguo ya kubadilisha. Ilikuwa ile safari za miguu ama baiskeli. So ilikuwa nilitumiwa wazee waniambie hivyo kwamba kwanza nifanye kalia so that nifanye huduma baadaye, lakini nisikia passion ili nisukuma sana vile Elihu alikuwa anasema wakati wa Job, alisema I must speak so that I may find relief, that I may find peace. Nilikuwa nasikia lazima nihubiri ili nipate amani. So nikajoin huduma tu hivyo. Maybe kidogo tu nikwambie, wakati mzee alinitumia wale wazee wanizungumzie na akaniambia nitakurwa na shida kwa sababu ya kuingia huduma, ni siku moja niliitwa shule inaitwa Mweje Secondary, about 43 kilometers schools apart. Nikihubiri Wicked Challenge Mweje Secondary, nikaitwa tena hiyo Sunday nilikuwa nifanye huduma shule inaitwa Olng'arua ibada. Na unajua mashule haina fare, haipei mtu kabahasha.
Kweli.
So nilienda, sikuwa na fare. Nilikuwa nimepewa kiatu ya moccasin na huyo ndugu anaitwa Bonke. Nilienda miguu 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 kutoka Mweje Secondary, nina avoid rami tusikutane na baba barabarani aniambie tulikuambia. Nikaenda miguu 43 kilometers. Kevin, sijui kama unajua kiatu yangu iliisha pale chini ikabaki shimo. Nilikuwa naenda nikifanya fumbi namna hii kwa barabara. Hata nilipofika kule shuleni nilihubiri nikiwa mguu nimeweka namna hii, nikiwa kama kiwete, maana nilikuwa na shimo already. Watoto wakaokoka. Kurudi nikirudi Mungu alifanya muujiza, maana I was still to go back for the rally ya Wicked Challenge kwa Mweje Secondary. Nikakuta pastor wa Full Gospel alikuwa anaitwa Bishop Mugo. Yeye ndiye alinizakaria, ndiye alinipandisha akanipea lift mpaka Kinamba. From Kinamba nikateremka kule miguu. Nilipohubiri baada ya mwezi moja, yule patron wa Christian Union kule alipigia mkubwa wa KCSF akamwambia tutumie yule mhubiri anakuwa kiwete na mguu moja. Alitubariki sana. Nilirudi akasema haya, Mungu ni wa miujiza. Mhubiri huyu alikuwa kiwete ya mguu moja na sasa amepona. Nikasimama nikasema amen. Nilikuwa mgonjwa na nimepona, maana ugonjwa wangu ulikuwa kiatu.
Na Mungu alinipatia kiatu ingine. So hawakujua shida ilikuwa kiatu.
Hawakujua shida ilikuwa kiatu. Hawakutaka shimo ionekane.
Asi ni shimo nilikuwa naficha, wakafikiria mimi nilikuwa kiwete. So huduma nilianza nikijua ina challenge, lakini Mungu alitupatia neema.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana. Pengine kwa sababu ya muda zimekatika dakika 15 hivi.
Wow.
Tuweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tukirejelea ukituambia sasa baada yako kwenda college ni nini kilifanyika ama maisha yalichukua mkondo upi.
Asante.
Lakini haya yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali. Kipindi Changamoto za Kiroho, runinga ya Mwangaza. Lakini kwa sasa tuangazie sokoni. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, runinga ya Mwangaza. Tumetoka sokoni, kipindi Changamoto za Kiroho, mahala na ambapo tutaangazia safari za wachungaji. Na siku ya leo tupo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, Askofu Joel Waiguru kutoka mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, mzaliwa wa Ng'arwa kabisa.
Kabisa. Lakini si Ng'arua Spiri. Kuna mahali kunaitwa Ng'arua Spiri. Kwetu utafika Ng'arua kidogo. Na tuko na changamoto Kevin, maana kwetu ni mojawapo ya mahali kumewekwa curfew na waziri Kindiki.
Naam.
Huwezi enda huko usiku.
Kutokana na masaibu ya kiusalama.
Asante, usalama ya.
Naam. Ametueleza safari yake, safari aliyopitia maishani, safari ya vibarua. Ametueleza walikuwa wanaishi upande wa Mathira, kaunti ya Nyeri, wakahamia upande wa Nanyuki bila shamba, bila jambo lolote. Wakafanya kazi ya vibarua ili kuweza kusoma. Baada ya kumaliza shule ametueleza kuwa alinusuriwa ama matokeo yake ndio yaweze kutoka, ni serikali iliweza kumsaidia.
Kabisa.
Anatueleza safari yake ya uchungaji alivyoweza kuianza kutembea bila viatu na masafa marefu ili kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ni safari ambayo tunaendelea nayo kwa sasa, na tulikuwa tumefika mchungaji mahali na ambapo ulikuwa ukitueleza ukapata sasa fursa ya kwenda Bible school.
Asante, nilienda Bible school iko hapa tu karibu na nyinyi. Inaitwa Nairobi Pentecostal Bible College, iko tu hapa Garden Estate.
Naam.
So ninakumbuka nikiwa Nyahururu bado, mimi si kutumwa na kanisa kwenda kufanya huduma. My first posting ilikuwa mahali kunaitwa kwa Wanjiku. Kwa Wanjiku Ismail Manet. Nilikaa ofisini, nikasikia askofu wetu akizungumzia mambo ya kanisa imewasumbua sana na walikuwa wanataka kuifunga.
Naam.
Nikajitolea, nikaambia askofu kabla ifungwe nipatiwe tu miezi, na ilikuwa a rural place. Lakini askofu alinipenda sana. Alikuwa ananiambia wewe ni young person, hauhitaji kupelekwa kwa kichaka ama rural, unahitaji kupelekwa mjini. Nikamwambia nipatie tu miezi 6. Kwa neema za Bwana Kevin, hiyo kanisa ilikuwa ifungwe. Baada ya miezi 6 hilo kanisa lilikuwa na watu 100. Hivyo ndivyo nilifanya my first posting mahali kunaitwa kwa Wanjiku. Tukawa baadaye tuna charge ya kanisa letu linaitwa Kasuku Nyandarua. So nikatumwa Kasuku Nyandarua, kanisa la watu kitu 22 hivi. Hiyo nilifanyika mchungaji kwa Wanjiku mwaka wa 2001. Nikakaa kule miaka 2 kwa Wanjiku, tena nikakuja mahali kunaitwa Kasuku 2003. Na bado nakumbuka ilikuwa ni tarehe 17, tarehe 10 mwezi wa 8, 2013. Bado huduma ina changamoto bado, unajua ile ni rural, hata ikiwa na watu wengi ni watu ambao wanaomba chakula mchungaji. So nikaenda Kasuku. Kasuku nilipata changamoto inaitwa nilikuwa kijana sina chakula. Ninakumbuka Kevin, siku moja ambaye niliambia washirika wasipande mahindi kule ni kwa ukulima na viazi, wasipande kabla sijafika kwa mashamba niiombee. So nikaenda kuombea mashamba, nikaambia siwezi kula kila nyumba, so nitakula, tunaweka siku fulani, masaa fulani ndio nitakula kwa mama fulani mahali kwa mlima. Ninakumbuka nikiwa kule chini nikaomba baiskeli. I still remember ilikuwa ya ndugu anaitwa Otieno. Sikuwa na uwezo wa baiskeli. Nikanunua, nikaomba ndugu yangu Otieno baiskeli, nikateremka nayo, nikafanya huduma nayo. Tena kupanda nikaanza kusema kwa sababu hatukuli na huku na sijakula jana, maana mimi ni kijana, nilikula pengine chai na ndasi. Nikapanda barabarani na baiskeli, nikakuta kamlima, nikafikiria hii nitapanda, siwezi toka. Ka baiskeli nilisikia tu kisungusungu, sikujua nikianguka.
Nilisikia tu sauti ikisema Gai, Gai ni pastor. Ni wamama walikuwa wamekuja wakasema haya Gai ni pastor, apewe maziwa. Nikapewa maziwa. Ninapenda nishukuru hao wamama, maana sikuwashukuru siku hiyo. Nilipoamka tu hivyo nikajiona, nikaendelea na huduma, nikapanda mahali huduma ilikuwa. So hapo ndipo Mungu aliendelea kuinua hilo kanisa. Kanisa la Kasuku, huko ndio nilifanyia harusi mwaka 2005. So ilikawa ni kanisa mzuri. Tukakutana na mpenzi wangu alikuwa anaitwa Joyce. So tukawa huduma imeanza vizuri, kanisa imeanza kukua. Mwaka 2009 ndio Mungu akanituma Nanyuki. Nikawa na passion na mzigo wa Nanyuki, tukaenda Nanyuki.
Ningependa tusalie huko katika eneo la Kasuku. Tusalie kidogo katika eneo la Kasuku.
All right.
Kuna jambo ambalo umeeleza kuwa wakati huo ulikuwa kijana na chakula kilikuwa ni shida kupata. Pengine ulilala njaa kwa mara kadhaa mpaka ukaanza kutembea mashambani ukiyaombea pia ndio pia nawe upate mahali pa kukula.
Angalau kakitu kwa mashamba ya wamama. Nafikiri Kevin ilikuwa shida mbili. Maybe Kasuku haikuwa na shida ya chakula sana, maana Kasuku ni mahali kuna ukulima.
Naam. Naam.
Shida ilikuwa uzembe wa kupika. Especially kuosha vyombo ukiwa kijana. So nafikiri hiyo ndio ilikuwa challenge kidogo nikiwa kijana. Na tena ninaweza kuambia Kevin ya kwamba kufanya pia huduma ambao wewe you are the senior pastor of a church. Hiyo kanisa ilikuwa by then ilikuwa zaidi ya watu 150, 200 hivi, na unawachunga ukiwa kijana, bado hiyo haikuwa, ilikuwa changamoto kidogo kuweza kufanya huduma ukiwa hauna mke, una watu wanakutegemea, unahitaji kushauri watu wenye doa, wastahili kushauri watu ambao wanafanya harusi, watu wanakosana kwa doa wanakimbia kwako, huna mke, huna namna. Lakini Mungu alitupatia neema. Hata father huwa ana cancel watu na hana mke.
Kwa hivyo utaweza kusema wewe tu baada ya kupata familia changamoto zako zilisha pengine
Yes sir. Wow, wacha nikwambie Kevin, changamoto zilianza. Maana unajua sasa wadada wanakuja wakiwa na mindset ya kusettle. Unajua a young man anakuaga hapa kule hapa kule, vile vijana wanasema hapa kule. Ukikula pale unakuja tu kulala. So when I got married, challenge sasa ilikuwa sasa ni lazima uanze kusettle. Nafikiri upande wa huduma ilikuwa rahisi kidogo, maana watu wameanza kukuamini, wameanza kupata kitu tunaita Kiingereza confidence with your ministry.
kwa huduma.
Lakini sasa maisha imekuwa sasa ina demand kusettle, watoto wanaanza kuja, unajikuta kwamba challenge za maisha zimeanza. So mostly baada ya ndoa challenge kubwa ilikuwa ni settlement. Na unajua kanisa za rural bit hazina mapato mengi. So kule ninaweza sema tulikuwa na chakula ya tumbo, chakula ya mfuko haikuwa mingi.
Naam. Asante. Na baada yako sasa kutumwa Nanyuki, mambo yalienda vipi?
Nanyuki. Yeah. Nanyuki, na najua sasa watu wa Nanyuki wananifuata leo. Nanyuki kanisa la Pefa linajulikana. Ni mojawapo ya makanisa ambao ni mzee, ni ya zamani. Lakini kukawa na challenge fulani ambayo ilifanya lile kanisa kukuja chini. Nikipelekwa kwa lile kanisa na watu wa Nanyuki wako hapo wananisikia, kanisa lilikuwa na watu 8. Imagine Kevin, unatoka kwa kanisa la watu 250, 300 hivi, unapelekwa kwa kanisa la watu 8. Unajaribu kusema kwa ibada. Kuna siku moja niliambia washirika walio nyuma wanisalimie. Tulipoenda nyumbani mke wangu akasema, ulikuwa unasema watu wako nyuma wapi? Na zote tulikuwa hapo. So kanisa liko na watu 8. So lakini tulipofika kule, nashukuru nilikuwa na baba wangu wa imani, Daktari Andrew Kimaru, alinishikilia sana, kunilipia nyumba, kunisupport, ili kanisa liweze kupik. Nafikiri changamoto kubwa ilikuwa kule. Nilipoenda Nanyuki nilirudi kwa shida ya chakula. Nakumbuka mama yangu akiwa Ng'arua, maana sasa baadaye Mungu alitubariki na shamba, kwa hivyo tukapata shamba tukaanza, Mungu alitubariki baadaye. So alikuwa anavuna mahindi anaituma kwa 4NT Nyahururu, maana kijana wake anafanya huduma kule ya Sirare ja, anatuwekea mahindi gunia, maybe a bucket ingine ikiwa mahindi iko na maharagwe. Tulirudia hiyo shida ya kupata chakula. Lakini within 2 years kanisa la Nanyuki Mungu alitubariki. Wakati huu it is one of the cathedrals in Pefa, Nanyuki, Pefa Mount Kenya, Pefa Kenya. We have churches that we call cathedrals. Those are huge churches ambazo zimepewa kitu tunaita autonomy. So Pefa ya Nanyuki is one of the cathedrals in Pefa Kenya. Ni kanisa kubwa, ni kanisa mzuri. Mungu alinibariki baadaye.
Niko kwangu, nakaa kwangu, Mungu amenibariki sasa. Tuseme huduma iko sawa sasa.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana kwa simulizi yako, na pengine tu nikurejeshe nyuma kidogo, tusalie katika mji huo huo wa Nanyuki, changamoto ambazo ulikuwa ukikumbana nazo za chakula. Kuna wakati hata moja pengine ulihisi sasa ni wakati niwachane na hii kazi nijaribu kazi nyingine?
Mambo ya kufikiria kuacha huduma si mara moja. Nikwambia sijawahi, nitadanganya. Kwa sababu changamoto, kuna wakati ambapo watu wana imani nawe. Nakumbuka one of my sons in ministry anaweza kumbuka, Wilson Thuo, ambaye ni mchungaji wetu wa Narumoru. Nilitoka na wao Nyandarua because nilikuwa mchungaji kiongozi. I was the chairman of the Pastors Fellowship in Oljororok Division. So wale vijana walikuwa wanafanya huduma vizuri sana. So nilipokuja Nanyuki nikawabeba. Anaweza kumbuka siku moja nilienda kwao, nikakuta, nilipoangalia nikaona hawajakula, na nilikuwa na shilingi 500 na 40 ile bao mbao. Mimi ndio nilikuwa bishop wao, singeweza kumuomba change. Nilipoangalia mke wake nikaona hawa watu wako na njaa, nikafikiria nimpatie 500, nikampatia 500, nikabaki na shilingi 40. Na tulikuwa na mke wangu, siku hizo hatukuwa na gari, tulikuwa miguu. So nikapanda kutoka Narumoru kwenda Nanyuki, ilikuwa inalipwa 50 shillings. Hatuna. So tulienda miguu na mke wangu, tukaenda miguu miguu mpaka watu wa kule wanajua mahali kunaitwa Kadara. Ninaanza kusimamisha gari, naziuliza, mtabeba bao? Wengine wanatukanana, wengine wanaongea mbaya. Tukaenda tunafika mpaka Nanyuki mjini. Kufika Nanyuki mjini, tunaulizana na mke wangu, tutakula wapi? Tutafanya nini? Tunarudi, wale watu wa Nanyuki wanajua mahali kunaitwa Ishuga. Nilikuwa na mshirika alikuwa anauza akabusheri kadogo. Tukatoka town miguu, tulikuwa tunakaa Majengo pale stadium. So tukarudi kule kutoka town tukakuja Ishuga ili tupate ile zinaitwa aje zile tunyama za zinaitwa aje, matumbo.
Matumbo.
Tukakula matumbo tena tunarudi safarini tena kurudi kwetu Majengo. Lakini tuseme Nanyuki haikuwa changamoto kwa miaka mingi. Nafikiri kwa miaka 3 kanisa lilikuwa limesettle. Mungu akatubariki na tukajenga, we build a 1500 seater cathedral, and we have been able to tumejenga kwetu, tuna makanisa mengi, tumelea watoto wengi. Maybe kitu ambacho ningesema, Kevin, kabla uulize swali la pili, ni kwamba yeyote ambaye anaingia kwa huduma, yeyote ambaye anafikiria kumfanyia Mungu kazi, ajue kumtumikia Bwana na huduma kupick ni safari, is a journey, it is not an event. Unaweza kujua Yusufu alitokewa na Bwana akiwa mtoto kama miaka 17, lakini aliingia kwa utawala akiwa na miaka 30. Kwa hivyo ni miaka kama 13.
Naam.
Ukiangalia Bwana Yesu alikaa kwa miaka 30 akiwa hajaweza kushine ama kumanifest. Ukiangalia ndugu yetu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa na miaka 17 wakati alitiliwa mafuta na alianza utawala akiwa na miaka 30. Na wasomi wa Biblia watakwambia, Kevin, hata hakuanza kutawala Jerusalem, kwanza alitawala Hebron, maana hata watu wa Jerusalem walimkataa. So huduma ni journey, ni safari. Na tuseme ya kwamba katika huduma ni kama bio, what you call a long race, ni bio ile mrefu. And I can tell you the crown is for those who win, not those who start. So kuanza si kumaanisha kwamba utapata crown. Najua umewahi kuona zile bio watu wanaanzaga akiwa wa kwanza, anakimbia akiwa wa kwanza, mara ya tatu ya nne anatokelezea. Kwa huduma, if you quit, vile Waingereza wanasema, winners never quit and quitters never win. If you continue to be persistent. Kitu ambacho nasema, pengine uulize swali la mwisho niseme, secret ya huduma ni kitu kinaitwa kuelewa mwito wako, kuwa consistent. Consistent ni kusema hauachi kile ambacho unafanya. And then number 3, patience. Patience ni ile kugojea, subira, kwa sababu huduma inaweza kupitia habari baya sana. So nimewahi kufikiria kuondoka kwa huduma mara nyingi, nimewahi kufikiria kutafuta kazi zingine mara nyingi, lakini nashukuru Mungu sijawahi fika mahali ya kuacha huduma nikasema wacha nitafute kitu kingine. So maisha yangu imekuwa ni maisha ya huduma. Asante.
Na baada yako pengine maisha kuanza, wakati yalianza kubadilika, umeniarifu kuwa ulikuwa na familia, ulikuwa na wadogo wako, ulikuwa na ndugu zako, pengine walianza kusema nini baada ya maisha kuanza kubadilika, na mwanzo wakati ambapo ulikuwa ukitumiwa chakula na mamako mzazi akiwa pale nyumbani?
Baraka ya kufanya huduma kwetu imekuwa both for my nuclear family and extended family. Familia ya kina mama yangu ni watu wasomi, ni watu wakubwa. Familia yetu, my mom ndiye last born kwao.
So ilikuwa kwao ni kama yeye ndiye maskini kabisa. Lakini kupitia huduma yangu, I can say with a lot of humility, ndio Mungu amebariki familia yetu, amebadilisha sura ya familia yetu. Watoto wetu wameweza kusoma. Mdogo wangu kabisa, mtoto wetu sasa yeye ni mchungaji tena wa Full Gospel right now, na bado wanasoma hapa Daystar. So baadaye Mungu alibariki familia yetu, wa community yetu wameamini kwamba it pays to serve the Lord. It is not in vain that we commit ourselves to serving God. So huduma baadaye watu wameipokea, wale ambao walifikiria kwamba ni kupoteza, mtoto amepotea, huduma inafaa kufanywa na watu ambao wamezeeka, wameretire. Sasa wanaona kwamba huduma ni huduma, ni inaweza kusaidia watu
Pengine miaka 5 mchungaji kutoka sasa, ungependa kuwa wapi?
kwa kihuduma
Yes, kwa kihuduma na hata kimaisha.
kimaisha.
Naam.
Asante. So the greatest passion for me is not what I gather in life, is the people I impart, the people I influence to be able to serve God. Kwa sababu unaweza kumiliki, unaweza kuwa na mashamba, unaweza kuwa na magari na ninayo, unaweza kuwa na manyumba ya ghorofa ninayo, unaweza kuwa na makanisa kubwa ninayo, unaweza kuwa jina kubwa, unajua kanisa la Pefa ni mojawapo ya makanisa ya zamani, makanisa yale makubwa. So kufanyika pia askofu katika Pefa bado ni kitu ya kumheshimu Mungu kwayo. So kama ni jina, kama ni position, ninaweza sema niko nazo. But kile ambacho kinanipatia shauku ya maisha yangu, na Mungu amenipatia neema kwamba nimelea watoto wengi sana katika huduma. Nina vijana wengi ambao nimeleta katika huduma, wameingia kwa huduma, wanafanya kazi kubwa sana. Some of them are doing international ministries, like that one of my sons anafanya huduma mpaka Nigeria. Na nina watoto wengine wengi ambao wanafanya huduma ya ajabu sana katika taifa letu. So mahali ambapo ningependa kujiona in future, as much as I have a passion of spreading the gospel internationally, Mungu amenipatia nafasi ya kwenda mataifa kadhaa. Shauku langu miaka ijayo ni kwamba niweze kuimpact watu wengi and I touch their lives, waweze kufanyika kile ambacho Mungu alitaka wafanyike.
Naam.
It's not about what you gather. Because if you think kuna kitu inaitwa self-centeredness. Ukifikiria tu mambo yako, kile nitapata, kile nitafanyika, uta end up kuwa you will not be fulfilled, because fulfillment in ministry is how many people you transform. Ni watu wangapi ambao unaguza maisha yao na wanabadilika. So shauku langu miaka inayokuja, nitakuwa bado nimeshikilia injili, nitakuwa ninahubiri, nitakuwa na cathedral kubwa kuliko vile ambavyo ilivyo, nitakuwa na huduma ya kimataifa.
Amen.
Kule Nanyuki tunaanza huduma ya uinjilisti, ambao tunanuia kununua lori ya kuweza kuendelea kueneza injili. So my passion is ministry.
Amen.
Mimi huwa nasema ya kwamba for the purpose of the gospel I was born.
Naam.
Asante.
Asante sana kwa kutenga muda wako.
Asante.
Na la mwisho, kwenye kamera hii ningependa mambo mawili.
Maybe ila mwisho. Asante. Ehe.
La kwanza, kuna watu ama kuna mtumishi anapitia changamoto kama yako, zaidi ya pengine ambayo ulipitia, na pengine amefika mahali anaona pengine anaweza kuacha huduma, mambo kama hayo. Na sio mtumishi peke yake, pengine hata muumini ama mtu yoyote ndani ya taifa letu la Kenya anapitia changamoto kama vile ambavyo tunajua kwa sasa, anapitia changamoto nyingi kimaisha, na pengine maisha ambapo yamemfika anaona pengine akate tamaa. Wewe unaweza muarifu nini? Hilo ni la kwanza. La pili ama la mwisho, ningependa pia usalimie familia na pengine kanisa.
Wow. Oh, nilikuwa nangoja hapa.
Naam.
Asante sana Kevin. So maybe kuna kitu moja ambao ni very important in life, kitu kinaitwa tumaini. Tumaini. Tumaini ndio linapatia mtu sababu ya kuamka kila siku, sababu ya kuamka kufanya mambo kwa maisha. Niseme ni kweli Kevin ya kwamba tunaishi katika siku ambazo economically kuna ugumu mwingi, huduma, familia kufunjika na nini. Kama unanisikiliza hapa, maybe uko katika huduma ama pengine uko katika ndoa ambayo inakusumbua, pengine una watoto ambao wanakusumbua, naweza kukuambia hivi, usitupe tumaini. Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu anaitwa Job alisema wakati watu wote walimchekelea, maana alipitia mambo magumu na yeye alikuwa mwenye haki. Na ningependa nikwambie Kevin ya kwamba maovu haikuji tu kwa watu wabaya, Bible inasema mateso ni mengi kwa mwenye haki, lakini Mungu humfungulia mlango. Kile ningependa nikutie moyo, usinyamaze na shida zako nyumbani, enda utafute mchungaji, tafuta kanisa karibu na wewe, tafuta rafiki, ufungue moyo wako, useme yale ambayo unapitia, utaombewa. Ninaamini ya kwamba kuzungumza kunaweza kukusaidia kusolve a number of issues ambazo zinakusumbua, lakini pia ya pili, kuombewa. We believe in divine power. God is able to change the stories of men, and God is able to change the course of your life. So if you continue to commit your life to God, uendelee kujipeana kwa Mungu, unaweza kupata neema ya kusaidiwa. Usikufe moyo, usiachilie. Be sure with God. Bible inasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Heri watu wote wawe waongo, lakini Mungu abaki akiwa wa kweli katika ahadi za neno lake. Salamu sasa. Niseme kwamba ningependa kumsalimu askofu, my boss, my immediate boss, Bishop Dr. James N. Njoroge ambaye ni senior pastor wa Nyeri Cathedral of Grace, na askofu wetu wa PEFA Kenya, Dr. Okinda, pamoja na naibu wake ambaye ni rafiki yangu sana Bishop Monai wa hapa tu South B. Na ni msalimu mke wangu Alice Waiguru, na Alice is a great gift. Ni muibaji, ni muombaji, Mungu amempatia neema kubwa, na watoto wetu wote tunawasalimu, watoto wetu wa kimwili, watoto wetu wa kihuduma, pokeeni salamu zetu, wachungaji wetu, washirika wetu, pokeeni salamu zetu, tunawapenda, tunamuomba Mungu ya kwamba we will be remnant, tutabakia tukiwa na tumaini katika Mungu. Ninawapenda sana. Kevin, wewe siku ambao utapata nafasi ya kucheza wimbo, kuna wimbo mke wangu anaupenda sana, unaweza mchezea, atafurahi sana, wa Eunice Njeri ambaye unaitwa Amenitetea. Mke wangu anapenda hiyo wimbo sana, ukicheza hiyo itakuwa sawa. The Lord bless you, the Lord do you good. Thank you for the invite.
Naam, thank you so much.
Asante.
Hata sisi tunashukuru sana kwa kutenga muda wako kuzungumza pamoja nasi. Twasema asante sana. Mungu akubariki. Na mpenzi mtazamaji, pamoja na waumini wote wa kanisa la PEFA mji wa Nanyuki, pamoja na nyote kwa pamoja twasema asante kwa kutazama runinga ya Mwangaza jioni ya leo, na zaidi ya yote kutazama kipindi cha Changamoto za Kiroho. Jina langu ni Kelvin Kariba. Tumekuwa na simulizi yake mtumishi wake Mwenyezi Mungu Askofu Joel Waiguru, simulizi na ambayo imekuwa ni ya kutia moyo, simulizi na ambayo ametupa tumaini, na kwa sababu runinga ya Mwangaza ni tumaini lako, twasema asante. Shalom.
Ni wewe Mungu uniteteaye, ni wewe giza waitetemesha,